Well, kama ni Mungu anapaswa kushukuriwa, na kama binadamu hakuna budi kulaniwa. Si mkubwa sio mdogo, wote wanaumia, si dola si rupia wala shilingi kama furaha utainunua. Tusilaumu viongozi na serikali kuinunia, hadi rais hakuwa nyuma shufaa kutuombea. Ugonjwa hauna kimbilio, iwe bara iwe pwani, sote tu ni vilio. We korona, gonjwa gani unaotesa wenzio? Ugonjwa unatesa ndani ya moyo, unafikia kuzimia, vifo kivisikia, unatamani kwenda foro, moyo kuliwaza, wakati upo kitandani kidimni umelazwa. Ya Rabbi tukinge na korona, vingi vifo tunaviona. Ugonjwa hauna kimbilio, hadi Italia yenyewe inatafuta pa kukimbilia. Muislamu huna budi kuumia, korona imegeuka staili mjini wanajionea. Nikabu imegeuka maski usoni kujivalia, vijana hatuna wasi na selfie tunajipigia. We korona, korona we, nafsi yangu inaumia, nifanye nini ili upate kukimbia? We korona, gonjwa gani uliotikisa dunia? Maana jamii hazielewani toka China ulipoanzia. Irani hukuacha nyuma hadi Zenji kumalizia. Tukisema tusizikane, dini tunaipinga. Tukisema tusionane, wagonjwa tutawatenga. Ya Rabbi tusamehe kwa kila tunachotenda. Imefika kipindi dini tunaikanusha, imamu anakupa mkono, we mguu unaonyoosha. Hii hali sasa inatisha, jirani anakuja kwako, wewe unainuka. Kumepita magonjwa mengi, ila korona we kiboko. Kulikuwepo Ebola na ukimwi, ila wewe baba kubwa kuliko. Maana umeteka nafsi, kila mmoja anaishi kwa wasi. Ni gonjwa gani usokubaliana nasi, hata kwa shindano kuondoka hutaki. Wacha nifute kidole mate ili nifunge karatasi. Jamii tuelimishane ili tuishi bila ya wasi. Jitahidi kukosha mikono usiofie kiasi. Na mwisho Mola tumwombe kila swala na kila nyakati.